Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana. Ni siku ya Ijumaa ambayo tunaweza kupatana katika makala haya. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Hapo mengi yale ambayo yameweza kujitokeza wiki hii nzima, na atakayenisaidia kufanya haya yote ni wakili Fanya Mambo Kinuthia. Wakili, karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Ni asubuhi njema. It's a wonderful day. Nashukuru na furahia kwa sababu ya kuwa na Undugu TV.
Naam, sasa tuanze na hili wakili. Kumeweza kujitokeza wiki hii nzima mambo mengi yale ambayo yameweza kufungamana na mafuriko katika kaunti ya Nairobi. Siku ya Jumanne kama sikosei, tuliweza kumwona gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akizungumzia jinsi ambavyo mafuriko ilikuwa imeweza kuathiri wakazi wa kaunti hiyo ya Nairobi, hasa katika eneo la Mathare, na takriban watu 10 hivi walikuwa washaripotiwa kwamba wameweza kufariki. Mwanzo nadhani chanzo cha mafuriko haya ni utepetevu wa serikali au ni vipi?
Kwanza kabisa mafuriko ni mengi, maji ni mengi, kuna watu ambao wamesombwa na maji na tumeona kuna wale waliopoteza maisha, na ni jambo la kusikitisha, ni jambo la huzuni sana kwa Wakenya wote kuona kwamba katika wakati huu kuna Wakenya ambao wanapoteza maisha kwa sababu ya kusombwa na maji. Kwa hiyo kwa wale waliopoteza wapendwa wao, najua kuna mtoto mmoja Kibera ametafutwa hajapatikana, alisombwa na maji. Kwa wale waliopoteza watu wao, tunawaambia tunawapatia risala zetu za rambirambi na tunawaombea Mwenyezi Mungu awafariji na awape neema yake.
Na vile vile kulikuwa na hili wazo kutoka kwa yule ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi kuhusu hili swala nzima la eti kwamba kumekuwa na umati mwingi humu nchini na hususan katika kaunti ya Nairobi, na ili tuweze kupunguza, ili tuweze kukidhi mahitaji au idadi ile ambao ni ya watu wengi, lazima maeneo mengine kama Kilimani, Kileleshwa na maeneo mengine kama Lavington majumba yaweze kujengwa ya orofa nyingi, waweze kubadilisha ile sheria. Na unaona kana kwamba wanapojenga katika maeneo yale, maeneo mengine kama Eastlands ndio watu wanaoathirika. Je, unahisi kana kwamba ni utepetevu wa serikali ya kaunti kuweza kuruhusu mijengo kama ile ijengwe, ukitazamia kwamba drainage system zimeweza kuharibika na zile ambazo zilikuwa za miaka ya kitambo?
Kwanza kabisa ningependa kupongeza serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu mvua huu ulipoanza walisema kwamba maombi yao yameleta mvua, na maombi yao yaliyofanyika hapa yameleta mvua. Sijui kama ndio yalileta mvua mpaka kule Dubai ikawa nyingi, lakini walipoona mvua imeanza kuua watu, kumekuwa na mafuriko, wakasema hapana, sio sisi tuliombea mvua kama hii. Sasa inakuwa Kenya Kwanza wanapenda kuchukua credit mahali ambapo mambo yamekuwa mazuri, lakini yakikuwa mabaya wanasema si wao, kwa sababu ilipoanza walisema maombi yao ndio yameleta mvua, lakini sasa ilipoenda ikawa inaanza kuua watu wakasema sio maombi yao. Ningependa kusema kuhusu gavana wa Nairobi, kama kuna gavana, kwa sababu kulingana na mimi hatuna gavana. Kunaye mtu ambaye anakalia kiti cha gavana, lakini kazi ya gavana haifanyi. Kwa hivyo hatuna gavana Nairobi. Nairobi tunaishi tu kwa neema ya Mungu. Ningependa kusema ndiyo mito imevunja mipaka yake na maji yakafikia watu, lakini kabla tufike pale, kuna mambo ambayo ni kidogo yangeweza kufanywa na kaunti ya Nairobi, na hiyo ni mambo na drainage. Katika kila barabara ambayo tunaona hapa Nairobi unakuta mahali ambapo maji yanafaa kupitia pameloa taka na serikali ya kaunti haifanyi chochote. Unapoingia Nairobi saa hii, ndani ya Nairobi kuna sura mbaya sana. Nairobi haijai kaa vibaya jinsi inavyokaa wakati huu. Kwa hivyo gavana mwenyewe ameshindwa na kazi. Na wacha tuseme hata maji yamefurika, yamekuwa mengi. Mbona mule Dubai hayakuwaua watu na yalikuwa mengi sana? Ni kwa sababu ya ile kitu inaitwa response ya serikali. Serikali wanajitokeza, wanafanya kazi yao, wanaenda, wanaokoa maisha. Mimi nimeona hata Red Cross na hawana pesa nyingi kuliko serikali. Red Cross wamejitolea, wao ndio wanakuja na tumelikebu hivi, wanatoa watu, hata Eric Omondi amejitolea kuliko serikali ya kaunti. Mimi sijaona boat hata moja ya Sakaja, sijaona kitu hata kimoja ambacho unajua tulipokuwa tunahesabiwa census, mtu alikuwa anaulizwa kama ako na boat ama meli. Wakenya wakacheka, wakauliza ni ya nini? Haya, wakati ndio huu wa kutumia hizo meli, kwa sababu walijua kutakuja gavana mmoja ambaye hajui kitu ambacho anachofanya ofisini. Na ningependa kuambia serikali ya Kenya Kwanza, kwa wakati huu Huu sio mzigo wa Sakaja, ni mzigo wenyu, kwa sababu nyinyi Kenya Kwanza ndio mlitupatia Sakaja, mlitupatia mtu ambaye hawezi kazi, mtu ambaye hafahamu kazi yake. Kwa hivyo mzigo huu ni wa Kenya Kwanza wa kutupatia gavana ambaye hafahamu asubuhi, jioni kinachofaa kufanyika haelewi. Na mimi ningesema la kwanza ajiuzulu tu, ameshindwa na kazi.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba watu wameweza kujenga katika mito, karibu na mito sana. Ukiangalia sheria ile ambayo ipo ni eti kwamba watu lazima waweze kujenga mahali mbali sana na kwenye mito ipo, ili kwa sababu maji yanapokuwa mengi yaweze kupata mkondo wake. Na sasa wanasema kwamba hata kulikuwa na wazo hilo kutoka kwa ile Nairobi River Commission, wale ambao wameweza kujenga karibu na mito waweze kuondolewa pale. Unadhani kuondoa Wakenya katika maeneo yale yale ambao wameweza kujenga karibu na mito ni suluhisho la kuweza kudumu?
Kwanza kabisa ningependa kusema walipokuwa wanajenga serikali ya kaunti ilikuwa wapi? Nairobi hii jaribu hata kujenga choo. Kabla ufike siku ya pili, sijui kama watu wa kaunti wananusa, wako pale. Na aidha utalipa kibali ama utatoa hongo. Kwa hivyo manyumba yale hayajajengwa karibu na mito bila kaunti kujua. Na usifikirie manyumba mengine ni manyumba ya mabati tu. Unapoenda hapa karibu na Arboretum unakuta manyumba ya kifahari, manyumba ya ghorofa yamejengwa na yako na county permit, na yako na building plan, na yako na approval, na yamejengwa katika mito. Sasa utakuja kubomoa manyumba ambayo wewe mwenyewe uliwapa permit. Kwa hiyo manyumba yaliyojengwa mahali ambapo kuna mito, mengine ya majumba hayo yalipewa permit na hii hii county. Kwa hiyo itakuwa vigumu kuja kutoa. Kunazo petrol station tunajua, hata ukiangalia utazipata ziko katika mito. Na kuna wakati petrol station moja ilibomolewa kwa sababu ilikuwa karibu na mto. Serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia, hiyo petrol station ilijengwa usiku na mchana, imerudi. Sasa utakuja utasema nini na serikali yenyewe ndio ilipatiana ruhusa? Hapo karibu na mto huo huo pia wamejenga mall nyingine hapo. Na ukitaka kujua inawahusu sana, angalia biashara zilizoko hapo, hata za kuuza pombe, na wanajifanya wanapigana na pombe. Na tunajua baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza, sitataja brand, lakini kuna biashara za pombe ambazo zinajulikana Kilimani, Hurlingham, Yaya, Kileleshwa. Na kila unapoenda kwa jumba ambalo limejengwa mahali hapafai, hiyo bar ama hiyo Wines and Spirits iko hapo, kwa sababu ni watu wa hii hii serikali ambao wanatuuzia pombe na kujenga popote wanavyotaka kiholela.
Gavana Johnson Sakaja ameweza kutoa usemi kusema kwamba sasa hivi lazima mijengo yote iweze kusimamishwa kujengwa katika kaunti ya Nairobi ili kuweza kuangaliwa mijengo ile ambayo imeweza kujengwa vile ambavyo waliweza kupewa idhini ya kuweza kujenga. Je, ni wazo nzuri la kuweza kusimamisha ujenzi wowote unaendelea katika kaunti ya Nairobi na vile vile kuangalia cheti zile ambazo zimeweza kupeanwa katika kaunti ya Nairobi na wale ambao pengine hawajaweza kuanza kujenga? Unadhani itakuwa ni suluhisho kamili la kuweza kuangalia jinsi ambavyo ni ya kusuluhisha mafuriko kama yale kuweza kuwaathiri wakazi wa Nairobi miaka ya awali?
Ningependa kusema ujenzi huo usisitishwe. Tulipo hapa, labda unasikia kelele kidogo, kuna jumba linalojengwa pale. Inapofika wakati wa chakula cha saa 7, unawaona vijana karibia 300 ambao wameajiliwa katika mjengo huu na ambao wanapata lishe kutoka kwa mjengo huu. Wapo nje nje, kunaye mama ambaye anawapikia madondo, chapati, ugali, mchele, yuko hapo. Nasa ukisema hilo ni jumba moja, Kilimani hakujakosa takriban majumba 50 karibia 100 ambayo yanajengwa kwa wakati huu. Kwa hivyo ukichukua 300 times 50, kuna vijana kama 1500 ambao kwa saa hii ajira yao inapatikana katika mijengo hii. Kwa mijengo iliyoanza isisitishwe, waendelee kujenga kwa sababu watu wetu wanapata ajira na watu wetu wanaweza kukidhi mahitaji yao na kupelekea familia zao chakula. Lakini kwa majumba ambayo yanataka kujengwa kuanzia sasa, waketi chini watengeneze plan, a master plan ya jinsi ambavyo watatekeleza mambo ya garbage, barabara, drainage na mambo mengineo. Lakini mijengo ambayo inaendelea isisitishwe, kwa sababu mimi nakwambia Kilimani hii hakujakosa vijana takriban 2000 ambao wanategemea hawa Wachina. Mchina akihama kwenda site nyingine wanaenda naye, na hivyo ndivyo wanavyolisha familia zao. Kwa hiyo kusimamisha mijengo hiyo, tutakuwa tumefanya familia nyingi sana zikiishi katika hali ya kukosa ajira. Na ningependa kukumbusha Wakenya, Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu sana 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 sana, kwa sababu ameonelea mlipatiwa fertilizer mbaya, akaleta mvua ya kuosha hiyo fertilizer yote. Na mimi nitawaambia mvua haitaisha mpaka hiyo fertilizer mbaya ioshwe, iishe katika mashamba yetu, mchanga wetu ukue msafi, kwa sababu Mungu anapenda Kenya. Amewapatia mvua nyingi kabisa, ioshe hii fertilizer fake ambayo inaharibu mchanga na inaharibu chakula cha Wakenya, ioshe, imitoe, ikue safi. Ikishakuwa safi, Mungu atapunguza mvua. Kwa hivyo Mungu hatuchukii Wakenya, Mungu anatupenda sana. Lakini ameangalia, ameona mumepatiwa kitu kibaya sana kinaitwa fertilizer ya Kenya Kwanza, na lazima Mungu angeleta mvua ya kuosha, kuidilute, kuimaliza isiharibu mchanga yetu. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa mambo yote, usione tu mabaya, ukumbuke kwamba kuna jambo mzuri linatengeneka, na hili ni kwamba Mungu ameona hii fertilizer itaharibu mchanga wa Kenya na itaharibu mashamba ya Wakenya. Akasema nitaleta mvua ioshe ikuwe safi, irudi vile ilikuwa, alafu sasa tuendelee na maisha. Kwa hivyo mvumilie tu kidogo, fertilizer ya Kenya Kwanza ikiisha katika mchanga, Mungu atapunguza mvua.
Na baada ya mafuriko haya, kuna wale ambao wanadhani kwamba uongozi wa serikali ya kaunti ya Nairobi hauendi vizuri. Pia kulikuwa na pendekezo kutoka kwa viongozi mbalimbali wakiwa wanaweza kumshutumu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, wakiwemo baadhi ya wabunge. Je, unahisi uongozi wa kaunti ya Nairobi unaelekea vizuri?
Ningependa kusema kwamba unapokuwa na kiongozi ambaye hafahamu kile kinachoendelea, mambo mengi yataenda mrama, na hapo ndipo tulipo sahi. Kwa sababu utaenda uongelee drainage, ukimaliza drainage utakuta shule kuna shida, ukimaliza hapo, kwa hivyo utakuwa kila siku unaongelea kuhusu jambo ambalo haliendi sawa. Lakini utakapotazama vizuri utapata kwamba ni uongozi ndio uliokosa, kwa sababu kungekuwa na uongozi mwafaka hatungekuwa tunaongea kuhusu haya mambo ambayo yanatendeka. Ndio.
Kuna mapendekezo kwamba majukumu yale ambayo yapo katika kaunti ya Nairobi yaweze kurejeshwa katika serikali ya kitaifa. Wengine wanasema kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi au uongozi wa kaunti ya Nairobi haupaswi kuwa kwamba unaweza kusimamiwa na uongozi ule ambao ni wa kisiasa. Wanasema sasa wa majukumu mengi yaweze kurejeshwa katika serikali ya kitaifa na vile vile uongozi uweze kuongozwa na kiongozi yule ambaye sio wa kisiasa. Je, ni wakati mwema sasa hivi au ni vipi?
Ningependa kusema kwamba ni vizuri kukumbuka jambo moja. Wakati tulipoanza ugatuzi, tulianza ugatuzi kwa sababu rasilimali ilikuwa Nairobi. Ikawa sasa tunaleta ugatuzi, yani devolution, ili pesa ziweze kwenda kwa wananchi kule chini. Kwa mimi ningependa kusema haja ya kuwa na kaunti ya Nairobi ni ipi na pesa ziko hapa Nairobi? Ugatuzi hauhitaji kufanywa pahali ambapo pesa ziko. Ni tuwe na kiongozi ambaye ametoka kwa national government kama tulivyokuwa na Mbadi, na afanye kazi ya kutengeneza Nairobi. Kwa sababu kwa sasa Nairobi haifai kuwa kaunti. Mimi kwa maono yangu, Kenya inafaa kuwa na kaunti 46, sio 47. Mambo ilikuwa ni kuleta pesa kwa wananchi kule mashinani. Na kwa sababu pesa ziko Nairobi, ndio zinatoka Nairobi zikienda mashinani, si tutazigawa na tugawe hivyo na tufanye kazi. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba sioni haja ya Nairobi kuwa ikitajika kama kaunti.
Naam, sasa tuweze kuondoka katika masuala mazima ya mafuriko, tuzungumzie hili lingine lile ambalo limeweza kujitokeza la mgomo wa madaktari. Mgomo wa madaktari umeweza kuingia mwezi wa pili, wameweza kupeana matakwa mengi sana, matakwa 14, 18 samahani, na kati ya matakwa haya yote 18 wanasema kwamba wameweza kukubaliana, lakini moja peke yake hawajaweza kukubaliana. Je, unadhani matakwa ya madaktari wanapaswa kuweza kusimama kidete na matakwa yao, kwa sababu hadi kufikia sasa hawajaelewana na serikali?
Ningependa kusema hivi, kwanza kabisa nataka tuelekeze kamera zetu kama wanahabari kwa mahospitali na katika vyumba vya kuhifadhi maiti, mortuaries. Mtakapofanya hivyo, Wakenya wataona taswira haswa ilivyo katika mahospitali yetu na taswira hasa ilivyo katika sehemu za kuhifadhi maiti. Wakenya wengi sana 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 wamefariki kutokana na mgomo huu wa madaktari. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu mgomo, tusiongee kwanza kuhusu mgomo, tuongee kwamba kuhusu wananchi wanaoathirika, wananchi wanaokufa, wananchi wanao. Mimi nimewekwa kwa WhatsApp group 4 sasa za watu ambao wamekufa kwa sababu ya mgomo huu wa madaktari. Mtu amepelekwa hapa Kenyatta National Hospital, mwingine amepelekwa Thika level 5, Mwingine amekuwa amepelekwa hapa was it Machakos. Na wote niko katika WhatsApp group wamekufa kwa sababu ya msimu huu wa madaktari kugoma. Kwa hivyo sisi tunapoongea kuhusu mgomo, tunaongea ni kama ni kuhusu kitu la kawaida, sijui matatu zimegoma. Hapana, tunaongea kuhusu watu ambao wanaangamia, watu wanaumia, watu wanakufa, watu wanazika watu wao, watu wanafanya harambee, watu wako na mchango kufanya matanga na kuzika watu na kupeleka Western na wapi na kwa wapi na wapi. Kwa hivyo we have a very insensitive government, serikali ambayo haijali mwananchi hata kidogo. Kwa sababu ungekuwa wanajali wananchi wangekuwa wanaongea mambo kama haya. Ukitaka kujua Kenya ina pesa, madaktari wamegoma hii muda yote. Kimani Ichung'wah, sasa huyu nani alichagua? Nyinyi watu wa Kikuyu mrudishe huyu mtu kwenyu. Mtu anakuja bunge kusema tununue presidential jet na madaktari. Unajua presidential jet ni bilioni ngapi? Na madaktari wamegoma. Kimani Ichung'wah, unafaa tu usijipatiane uchaguliwe next time, ukatae, uresign, useme mimi sikuwa in touch na wananchi kwa sababu wananchi wanakufa kwangu. Kikuyu kuna watu wamekufa by the way, hata tumeenda mazishi last week. Na yeye anasema tununue presidential jet. Nini inazumbuanga wewe Kimani Ichung'wah? Wananchi wanakufa mahali popote ulipo, uende bunge useme withdraw huo mso. Sijui nini na Kimani wa Ichung'wah, kama unaniona na unanitazama, urudi bunge useme nime withdraw hiyo statement ya kusema tununue presidential jet. Siaende na Kenya Airways. Si ndege za Kenya Airways nyingi, kuna Boeing. Sasa anawekwa tu hapo, wanamsecure area yake business class, ama first class wanamweka hapo, lakini sio kusumbua Kenya. Madaktari wamegoma bana. Waache kusema mnunue presidential jet.
Na baada ya mazungumzo baina ya serikali ya kitaifa, serikali za kaunti na viongozi wa muungano wa madaktari kuhusu mgomo wao, kumeweza kujitokeza kwamba kwa sababu hawajaweza kuelewana, serikali imeweza kupeana mapendekezo yao, muungano wa madaktari KMPDU wameweza kupeana mapendekezo yao. Je, unadhani ni vema na vile vile kumeweza kuwa na mapendekezo kwamba hawa madaktari kwa sababu hawajaweza kukubaliana na wale ambao ni waajiri wao, wale ambao ni serikali za kaunti, serikali za kaunti ziweze kuchukua hatua zile ambazo zinaweza hisi kwamba zinafaa, na hatua zile ambazo tumeweza kuzisikia pengine kutoka kwa viongozi mbalimbali hasa katika kaunti ya Kiambu, pengine ni kuwachukulia hatua za kuweza kuwafuta kazi. Je, ni vema kuweza kuwafuta kazi madaktari au tu ni vitisho vile ambavyo havistahili?
Ningependa kusema hivi. Natamani siku ambayo wanasiasa watakuwa na mgomo kwa sababu hawajalipwa mishahara. Ikifika siku ambayo tutasema wanasiasa wamefanya mgomo kwa sababu hakuna MCA, hakuna MP, hakuna seneta, hakuna gavana ambaye amelipwa mshahara, nitaamini kwamba Kenya hakuna pesa. Lakini kama wanasiasa hawajafanya mgomo ya kusema kwamba mishahara yao imechelewa ama hailipwi, Kenya iko na pesa. Pili, niseme hivi, unawafuta kazi kwa nini? Kwa sababu wamedai haki yao. Unawafuta kazi kwa nini? Na unawafuta kazi kama nani? Na unawafuta kazi uajiri nani? Yeah. Unajua interns walikuwa wanataka bilioni 1.2, 1.2 billion. Na nyinyi kama Wakenya, hebu fungueni macho kidogo, wacha ninene na nyinyi kidogo. Unajua kuna wamama wawili ambao sisi kama Wakenya hatukuchagua. Kuna mama kwanza anaitwa First Lady ambaye ni bibi ya rais. Tukachukua shilingi milioni 500 tukaweka katika kitu mnaita First Lady's Office. Office of the First Lady. Tukachukua shilingi milioni 700 tukaweka katika ofisi ya Deputy President's wife. Total ikakuwa 1.2 billion. Sasa Wakenya niwaulize, kunao wamama wawili ambao sisi hatukuchagua na tunawachukulia shilingi bilioni 1.2 tunawapea. Hatujui wanatufanyia kazi gani, tunawapea. Lakini madaktari interns ambao Kenya mzima walikuwa wanataka 1.2 billion, hakuna yao, lakini kuna 1.2 billion ya kupatia two ladies ambao hatukuchagua. Niulize swali, kama wewe umeajiriwa sasa, wewe ni dereva wa basi, bibi yako amewahi mshahara na mwandishi na employer wako kwa sababu ni bibi ya driver wa kampuni fulani? Nyinyi watu wa media mko hapa leo, nataka kama kuna mmoja wenu ambaye bibi yake amewahi lipwa mshahara kwa sababu yeye ameajiriwa na media station fulani, ainue mkono. Sasa wewe Mkenya uko hapo unapiga makofi unasema office of the first lady, office of the second lady imepatiwa 500 million, imepatiwa 700, imepatiwa 700 million. Wewe jiulize mahali ambapo unafanya kazi, Kama bibi yako amewahi pewa mshahara na mwajiri wako kwa sababu wewe unafanya kazi katika ile kampuni, na kama imefanyika basi itakuwa ni sawa kuwapa hawa pesa, lakini kama haijafanyika sioni ikiwa sawa na haifai kuwa hivyo. Sisi kama Wakenya sahii tunafaa kuwa na matawi kwa barabara, tukisema hawa wanapewa pesa kwa nini? Na mimi mahali ambapo nafanya, mwajiri wangu halipi bibi yangu.
Na kumekuwa na dhana kwamba madaktari ndio wamekuwa kwenye mgomo kwa muda mrefu. Tuliweza kusikia usemi wa waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria akisema hivyo kwamba madaktari wengi wamekuwa wakifanya kazi masaa mawili alafu baadaye wanafanya kazi katika hospitali zao za kibinafsi. Kwa hivyo wanasema kwamba wanalipwa mishahara mingi wakati ule ambao wanafanya kazi kwa muda mchache. Je, unadhani hilo wazo la serikali ni wazo ambalo linaweza kusema kwamba ni wazo halali?
Ningependa kusema hivi, aliyesema kwamba wanafanya muda mfupi ama muda mchache ni nani? Ni siku gani serikali iliketi chini na wao ikawaambia hamfanyi masaa ambayo yanafaa? Sisi tunajua kwamba kwanza yeye Minister Moses Kuria atuambie yeye anafanya masaa mangapi kwa ofisi yake, anapatikana ofisi masaa mangapi na masaa mangapi juu ya Land Cruiser akizurura huku, na mazishi ingine wanaenda kurushiana matamshi huku na Gathoni wa Muchomba, na yeye kwanza hajachanguliwa Githunguri, sijui alikuwa anafanya nini Githunguri huku anasumbua watu. Aache kuambia madaktari kwamba hawafanyi kazi ofisini mwao, kwa sababu yeye mwenyewe masaa mengi ukimtafuta, in all honesty, tungeweka thumbprint tuweze kupima masaa ambaye yeye mwenyewe anafanya kazi pale kwa ofisi yake. Lazima akuwe kiongozi by example. Mwanze nyinyi kama maminista kuonekana kwamba masaa mengi ni yale mnatumia katika ofisi zenyu. Mara nyingi mko ng'ambo. Kwa hiyo madaktari mimi sioni makosa wamefanya. Ile kitu ambayo wanafaa kufanya sasa ni kulipa madaktari. Waache visingizio hapa. Na sasa wamesema wanataka kutengeneza chief assistant ministers, sijui wa kupeleka wapi. Yaani Wakenya wanaambia shida yetu ni njaa. Shida yetu ni mafuriko. Shida yetu ni hii. Nyinyi mnaenda kutuletea presidential jet, sijui mnataka sijui kufanya. Mimi sielewi serikali ni aina gani.
Na pia kuna hili jambo lingine la kuweza kuwatoa wafanyikazi wale ambao ni wa serikali. Wanasema kwamba, na hili wazo limeweza kujitokeza kutoka kwa waziri Moses Kuria, wakisema kwamba hawa madaktari kwa vile ambavyo wamekuwa kwenye mgomo, sasa hili swala nzima la kuweza kugoma kumeweza kujitokeza wazo nzima kutoka kwa serikali. Waziri Kuria akisema ataweza kuelekea katika kamati ya mawaziri aweze kupendekeza kwamba wafanyikazi wa serikali waweze kuondolewa katika ile orodha ya permanent and pensionable, waweze sasa kuelekea katika ile contract base. Je, unadhani ni wazo la kuweza kutibu masuala mengi yale ambayo yamekuwa yakiweza kujitokeza katika hii swala nzima la kuweza kugoma?
Ningependa kusema hivi, tubadilishe sheria ya Kenya ili iwe kwanza kabisa mbunge ambaye tumemchagua ako na medical cover ya milioni 10. Nyinyi wa Kenya bana, mnachagua mtu mnampatia medical cover ya 10 million, alafu nyinyi mnapatiwa kitu kingine sijui inaitwa NHIF, sijui sasa inataka kuitwa SHIF, sijui Shifter, sijui nini, majina ingine hata hatujui ni ya kutoka wapi. Sasa ukishabadilisha medical cover yako, ulikuwa unalipa 500, 600, uanze kulipa 2400. Swali ni hili, na hapo ndipo tunafaa kuelewana. Kwa nini mbunge wako ako na medical cover ya milioni 10 na wewe ambayo unampa hauna medical cover? Haya, la pili ni hili, tubadilishe sheria ili iwe kila mwanasiasa ambaye ana occupy public office including the president akikuwa mgonjwa lazima aende public hospital. Sasa ili Dr. William Ruto akipatwa na homa anaenda Kenyatta National Hospital. Moses Kuria akiwa mgonjwa anaenda Kenyatta National Hospital. Wabunge wote waambue medical cover yao is not valid for private hospitals. Na kuambia Kenyatta National Hospital italala ikipakwa rangi usiku na mchana, wakijua kwamba Moses Kuria anaweza enda kwa hiyo hospitali. Kitu kinafanya wanaongea carelessly hivyo ni kwa sababu anajua atakapopatwa na ugonjwa atachukua ndege aende India, aende UK, aende South Africa. Kuna wakati mmoja gavana mmoja alienda South Africa kutolewa Elastoplast. Najua mnakumbuka Elastoplast. Akapanda ndege akaenda South Africa kutolewa Elastoplast. Na nyinyi wa Kenya mnapigia hawa watu makofi. Niwaambie shida yenu ni hawa viongozi wenyu. Mtakapokataa mseme mumekataa hii medical cover ya 10 million for MP. Na tumekataa kwamba MP akuwa anaenda private hospital, akikuwa mgonjwa anaenda public. Hata shule watoto wao wasomee public hospital, utaona zitakuwa na flushing toilet kesho asubuhi. Lakini saa hii hawajali. Hata walimu wakijaribu kugoma Hawajali watoto wao wanasomea British system. Na hapo ndipo shida ilipo. Lazima sisi kama Wakenya tuseme hapana, tumechoka. What is sauce for the goose, sauce for the gander. Kama maskini anaenda hospitali inaitwa Thika level 4, wanashare kitanda. MCA akikuwa mgonjwa aende Thika level 4. MP akiwa mgonjwa aende ile hospitali kubwa katika constituency yake. Kama kwetu Dagoretti kuna Motoine, inafaa na siombei MP wangu KJ akuwa mgonjwa, lakini akiwa mgonjwa aende Motoine Hospital. Hiyo itafanya hiyo hospitali ibadilike, itapakwa rangi usiku na mchana.
Tumalizie na hili kuhusu jinsi ambavyo madaktari wanagenzi au interns, jinsi ambavyo wamekuwa, kwa sababu hilo ni jambo ambalo ni la 19 ambalo madaktari wale ambao ni KMPDU na wale ambao ni serikali ni eti kwamba hawajaweza kuelewana, hususan kuweza kuwalipa, na kuna dhana kwamba wanalipwa hela nyingi sana ukiwalinganisha na sisi kama wanahabari, wale ambao ni engineers. Wengine wetu huwa hatulipi mshahara wote wakati ule ambao tupo kwenye internship, lakini madaktari wanalipwa zaidi takriban 200,000. Kuna wale ambao kuna dhana kwamba wanalipwa pesa mingi sana na wao ni interns. Je, hilo wazo la kuweza kuwalipa na kwamba wanalipwa hela nyingi, unadhani ni wazo lile ambalo linaweza kuangaziwa na serikali?
Wakenya hawaelewi, na ningependa kuelimisha Wakenya on behalf of, na madaktari mtanilipa kwa sababu hii kazi nafanya ninyi mmeshindwa kufanya. Unajua, a medical intern ni tofauti na media intern, na ni tofauti na engineering intern, na ni tofauti na intern wengine wowote. They are a very special intern, na sio kama legal intern. Sababu ni moja. Jukumu la kuwapa matibabu wa Kenya ni jukumu la serikali, either iwe ya county ama national, kwa sababu ni cross cutting. Kwa hivyo medical intern unapoingia pale hospitalini huwa anafanya jukumu la serikali. Unajua, kama media intern anafanya jukumu la station ambayo imemwajiri, lakini medical intern kitu anafanya, anafanyia serikali ya Kenya. Wewe unapofika pale, yule intern anakupima kilo, ana record. Hiyo ni kazi ambayo ni serikali ya Kenya ilikuwa inafaa kufanya. Anakupima damu, anaandika matokeo, anakuandikia dawa. Ukilazwa anapitia katika wodi, anakuangalia. Kama ni kidonda anasema vile kita. Yaani huyu mtu hutibu. A medical intern is not an idler. Huwa anatibu mgonjwa kutoka atakapoingia hospitalini hadi aponye. Kwa hivyo a medical intern ana perform a national government ama a county government function, kwa sababu kuwapa Wakenya matibabu ni shughuli ya serikali, sio shughuli ya private individual. Hule mtu si ati ako huko anazurura anajifunza. Huyu ni daktari complete, alimaliza miaka yake 7, amegraduate, ni daktari. Kwa hivyo unakuta kwa mwezi mmoja labda ametibu watu 300 ama watu 400. Jukumu la kutibu watu 400 ni jukumu la nani? Ni za serikali. Na jukumu la kupeana healthcare ni jukumu la serikali kikatiba. Kwa hivyo huyu medical intern hakai intern mwingine yoyote, anafanya kazi ya kuwatibu wa Kenya, kazi ambayo anafaa kulipwa kwa sababu anafanyia serikali ya Kenya kwanza. Na wale ambao wanasema ati medical intern wanalipwa pesa nyingi, wengi wao ukiwauliza kama kuna medical intern ambaye ametibu watu 10 kwa siku, kwa mwezi mmoja ametibu watu 300, ameokoa maisha 300. Hawa magavana mazurura zurura na madeputy governor na some women rep huku, mtu amemaliza mwezi mmoja hajaiongea hata kwa bunge na analipwa milioni 1 na hamcomplain. Huyu ametibu wa Kenya 300, saving 300 lives ambazo sasa zinatumika katika kujenga nchi na kulipa ushuru ya hawa wanasiasa ambao wanazurura huku wakisumbua Wakenya. Kwa hiyo mimi ningependa kusema medical intern kazi ambayo wanafanya ni tofauti na intern wengine. Mimi ni wakili, lakini a law intern anajifanyia kazi yeye, ajidevelop akuwe wakili complete. But a medical intern works for Kenya, serves Kenyans, saves Kenyans lives. Kwa hivyo nyinyi madaktari mprepare check kwa sababu kazi yenu mmeshindwa ya kusema ile kitu medical interns wanafanya.
Na mshikilia hapo, hiyo ni awamu ya kwanza. Tukirejea tutakuwa tunazungumza mengi, hususan yale ambayo yameweza kujitokeza kutoka kwa mapendekezo ya baadhi ya wabunge kuhusu kuweza kuongeza muda wa uongozi wa kiongozi wa haiba ya urais kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Tutakuwa tunazungumzia hayo mwendo usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo ni ya kufunga kazi. Sasa tuzungumzie hili lile ambalo limeweza kujitokeza kutoka kwa vile ambavyo ni viongozi wa bunge la kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah. Amependekeza kwamba sasa hivi baada ya ndege ya rais, inasemekana kwamba ni ndege iliyonunuliwa miaka ya awali, na kuna wazo lile ambalo wanasema kwamba tuweze kumnunulia rais ama afisi ya rais ndege jipya kwa sababu ya awali iliweza kununuliwa miaka ya awali. Je, unahisi ni vyema kuweza kumnunulia rais au afisi ya rais ile jet au ndege mpya?
Ni ndege ya kwenda wapi? Shida za Wakenya ziko hapa Kenya na zitatatuliwa hapa Kenya. In fact, ningependa ndege zote zizimwe ambazo wanatumia kuzurura ili aketi huku asort shida zetu tukae. Sisi hatujatoka Kenya na tunaendelea kutatua shida zetu hapa. Hii kuzurura zurura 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 ya rais ndio inatusumbua. Hizi ndege sisi hatuhitaji ndege mpya ya rais. Kuna Kenya Airways, kuna zingine huwa zinapitia hapa kama ni Ethiopia nama achukue hizo tu kama abiria wa kawaida aende kwenye anaenda. Ni mara ngapi Uhuru Muigai Kenyatta alitumia Kenya Airways? Sio mara moja. Hata kuwa wa kwanza, marais wengi sana wanatumia ndege zao za kitaifa. Kwa hivyo tuache kusema kuna haja ya kumnunulia rais ndege. Hiyo kwa sasa ni jambo ambalo hatufai kuwa tunaongelelea kwa nchi ambayo imezombwa na mafuriko. Unaenda wapi? Akae na sisi hapa aone maji yakibeba watu ama yampeleke pia yampate State House, lakini ndege kwa sasa haifai kwa Wakenya.
Sasa kuna wazo, hilo wazo pia kumbuka kwamba wanaweza kulifunganisha na hili swala nzima la jinsi ambavyo wanasema mandege yale ambayo yamekuwa yakitumiwa na wanajeshi wetu ni mandege yale ambayo yameweza kuzeeka sana, na wanasema kwamba ili tuweze kulinda uhai na vile vile kuweza kujali maisha ya viongozi wetu, ipo haja ili vile vile tuweze kuwanunulia wale ambao ni wanajeshi wetu, tuweze kuangalia ndege zile ambazo wamekuwa wakizitumia. Wanaweza kufunganisha hilo swala nzima la kuweza kumnunulia rais ama afisi ile ambayo ni ya rais ndege jipya. Unadhani ni wakati mzuri ili tuweze kukinga maisha ya viongozi wetu wa haiba kama ile ya kuweza kuwakinga kutokana na majanga yale ambayo yanaweza tokana na kutumia ndege zile ambazo ni nzee sana? Wanasema kwamba ipo vizuri tuweze kuwanunulia hizo ndege. Hauoni kana kwamba hiyo ni sababu tosha?
Kuna Mkenya aliye na baskeli mzee, lakini mtoto yake ni mgonjwa. Ameamua kumtibu mtoto aendelee kuendesha baskeli mzee. Kuna Mkenya ambaye anaendesha tuktuk mzee, angetaka kununua tuktuk mpya ama gari, lakini amengoja. Kuna watu wanafanya kazi ya taxi hailing app, magari yao yamezeeka, wangetamani sana kuwa na gari mpya, lakini wameamua kwamba priority, mtoto asome, mtoto alipiwe karo, mtoto afanyiwe hichi. Sisi Kenya mahali ambapo tuko, we are a sick nation. Nchi yetu madaktari wamekuwa kwa mgomo karibu miezi miwili sasa. Nchi ambayo ni gonjwa itanunuaje ndege? Wananchi wenyewe wamekuwa wakijinyima, wanasema mimi mwenyewe nalitumia gari mzee, ningetamani sana kuwa na Mercedes mpya kwa sababu gari langu ni la 1986, lakini siwezi kununua gari mpya kwa sasa kwa sababu mahitaji ni kumsomesha mtoto wangu, kulipia afya yake, tiba yake na mambo kama hayo. Rais yakubali kwamba yuko katika nchi ambayo yeye kasema na mdomo yake empty coffers. Sasa empty coffers itanunua vipi ndege? Empty coffers itanunua vipi ndege? Kila Mkenya saa hii ukimtazama saa hii, hata suti ambaye amevaa angetamani kuwa na suti mpya, lakini hajanunua kwa sababu hana uwezo. Bas hata sisi Kenya hatuna uwezo, hatutanunua ndege.
Lakini wanasema kwamba kuweza kumnunulia rais ndege jipya itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu amekuwa akitumia usafiri ule kuweza kuelekea katika mataifa mbalimbali, na anapoelekea kule anaweza kutafutia Wakenya ajira, na ile ajira ile ambayo humu nchini ni finyu sana. Kwa hivyo anapoelekea katika mataifa mbalimbali, kwa sababu amekuwa akielekea sana, ni vema kuweza wazo lipo la kuweza kumnunulia ndege. Haudhani kwamba ni vema kuweza kumnunulia ndege angalau aweze kuwa kwamba anatembea katika mataifa mbalimbali, Anaweza kuwasaidia Wakenya ili kuweza kupata ajira anapotia saini miswada na mikataba mbalimbali na viongozi wa mataifa mbalimbali.
Wakenya wengi leo magari ambayo wanataka kutumia hapa Nairobi, wakitaka kwenda Nakuru wanaenda wanachukua shuttle, kwa sababu itakuwa gharama kidogo kwa Mkenya kuchukua shuttle kwenda Nakuru. Anaacha gari lake, ama gari lake ni mzee, ni la kwenda hapa tu within Nairobi, aliwezi fika mbali kama Kajiado. Wakenya wengi wamezoea hayo mpango, nikitaka kwenda Nyeri naenda pale nalipa shuttle shilingi 500. Vile vile rais wetu, kwa sababu nchi ya Kenya kwa sasa ni fukara, anapotaka kwenda nchi yoyote anapanda Kenya Airways. Rahisi sana, simple economics. Anapanda Kenya Airways, anaenda kwenye alikuwa anaenda, alafu anarudi. Kwa hivyo kusema kwamba ati lazima rais anunuliwe ndege, hilo ni jambo ambalo halifai kuwa linaongelewa kwa sasa. Pia nikwambie kwamba umesema kuhusu wananchi, umesema kutafutia Wakenya ajira.
Kutafutia ajira Wakenya.
Sasa kakangu, nikuulize, sijui kama unaelewa jinsi Kenya ilivyo. Yaani mimi naja kwenyu nyinyi wa Kenya, nawaambia mnipe ajira, mnanipa ajira, mnanifanya rais. Mimi ajira ninayoitaka ni ya hapa Kenya. Tunaelewana? Ajira yenye mimi nataka ni ya hapa Kenya. Lakini sasa nikishakuwa rais, naja nawaambia nipatieni pesa, nimpe bibi yangu aende Marekani awaletee mtu wa kuwaombea ili mupate ajira. Shida alisema shida za Kenya zinahitaji maombi. Wakaletewa mchungaji kutoka Marekani, Benny Hinn, awaombee. Sasa nikauliza, mbona hakuletwa aombee Kenya, aende aombee Central Bank mpaka ipate pesa? Yaani shida za mwananchi zitatatuliwa na maombi, lakini shida za nchi haziwezi tatuliwa na maombi. Sisi Wakenya tunachukuliwa vipi? Kama shida yangu ni pesa na mimi naambiwa niombewe, tuombewe, tuletwe na Stadium, tuombewe, tupate ajira, tupate kila kitu. Lakini shida za Kenya, inapofika shida za Kenya, mnaambiwa toeni ushuru tujenge barabara, toeni ushuru mninunulie ndege, toeni ushuru tujenge manyumba. Lakini ikifika mahali ambapo Wakenya wanasema tusaidie kama serikali, mnaletewa mtu awaombe. Upuzi huu ndio hatutaki. Tena niulize, ajira hizi ambazo wanasema, nchi kama Ujerumani ambayo amekuwa akitaja sana, kwa cabinet hii yetu ya Kenya, ni watu wangapi katika cabinet wako qualified kupata kazi Ujerumani? Hebu tuanze na Aisha Jumwa. Ni kazi ipi ataweza kuajiliwa Ujerumani? Twende kwa huyu minister ambaye anasumbua madaktari. Aka-apply Ujerumani, sasa anaweza pata kazi zipi? Kama cabinet yake karibu nusu haiwezi qualify kupata ajira Ujerumani, Wakenya watapata wapi? Kwa hiyo mimi ningependa kusema sisi tulitaka rais ambaye ata create opportunities za Wakenya kupata ajira hapa, sio kututafutia ajira nje ya Kenya. Tungekuwa tunataka kutafuta ajira nje ya Kenya, Mungu angekuwa anataka hivyo, tungezaliwa katika hizo nchi zingine. Lakini Mungu alituweka hapa kwa sababu, na alituweka hapa kwa sababu alijua baraka zetu ziko hapa. Kama Mungu angetaka mimi nizaliwe Amerika, ningezaliwa Amerika. Lakini Mungu alifanya nizaliwe Kenya. Kwa hivyo waache kushinda wakitusumbua hapa, wanatuambia tutaenda. Nani aliwaambia tunataka kwenda ng'ambo?
Sasa tuweze kuondoka katika hilo swala nzima la kuweza kumnunulia ndege, tuzungumzie pendekezo lile ambalo limeweza kujitokeza katika bunge la Seneti kutoka kwake Samson Cherargei, seneta wa Nandi, akisema ni vema tuweze kubadilisha ile term limit kutoka miaka 5 ya urais hadi miaka 7. Na kumekuwa na mapendekezo mengine yale ambayo yapo katika mswada wake ule ambao anatarajia kuweza kuwasilisha bungeni katika bunge la Seneti. Unadhani ni pendekezo nzuri la kuweza kubadilisha term limit kutoka miaka 5 hadi miaka 7?
Kwanza kabisa ni uongo kwamba ati mwaka kwanza kama rais unaingia unajaribu kutazama jinsi mambo yalivyokuwa. President William Ruto hakuwa kichakani. Mkumbuke kwamba alichaguliwa kwa mara ya kwanza 1997. Watoto waliozaliwa 1997 sasa wako na miaka ngapi? Takriban 25, 26 sasa.
26 sasa.
Kwa hivyo amekuwa katika uongozi kwa miaka 26. Kama hakuwa anajua kitu ambacho kinaendelea katika uongozi, hangetafuta kiti cha rais. Tena akakuwa makamu wa rais kwa miaka 10, karibu sana na rais. So nini hiyo unajaribu kujua vile inaendelea? Ni kuingia kazi kuendelea. Alikuwa makamu wa rais kwa miaka 10. Kwa hivyo kusema mwaka wa kwanza unapotea ukiingia na mwaka wa pili unapanga nini? Alipokuwa akifanya kampeni alisema nini? Tuko na mpango. Sasa mpango wenyewe uko wapi? Hatujauona. Ni fertilizer hii ambayo Mungu ameamua kuiosha. Sioni kwa nini tuongeze term limit. By the way, ningependa kuambia Cherargei hivi.
Most respected army general alikuwa Daudi Tonje. Kumbuka kuna kibwana aliyekaa miaka 15. Nobody remembers him. Kuna mwingine alikuja hapo akakaa miaka 10, nafikiri alikuwa anaitwa Milingwe. Nobody remembers him. Tonje aliyekaa kwa miaka 4 ndio alireform Kenya Army na akaleta mambo mengi sana mpaka leo tunatumia Tonje rules. Kwa hiyo ningependa kusema naye Mandela alikuwa angekaa hata miaka mingi angependa, lakini alikuja kwa miaka 4 akasema I'm a one term president. Watu wa South Africa wakamwambia, wewe umepigania miaka 27 na unasema unataka one term. Akasema ndio, na akaserve one term of 4 years. Na Mandela sasa twamkumbuka kuliko wote mpaka akina de Klerk ambao alikaa miaka mingi sana. Kwa hivyo Cherargei, kitakachomfanya Rais William Ruto akumbukwe ni kazi ambayo atafanya, sio miaka ambayo atakaa. Yeah. So ukijaribu kuongeza miaka yake ikuwe hata 50 ama akuwe life president, Wakenya watakumbuka mmoja, labda atakuja kwa term moja na afanye mabadiliko ambayo anafaa. Na by the way, nitakuencourage uongezee ikuwe 7. Lakini kumbuke 2027 kuna mtu tofauti sisi wa Kenya tutachagua. Na huyo ndio ataenjoy hiyo 14 years. Sasa mta regret juu mtatamani mtangoja miaka 14. Kwa hiyo ningependa wache ikae vile ilivyo. Kwa sababu mambo ambayo yanahusu maisha ya binadamu na nini ni Mungu anapanga.
Naam. Unadhani kana kwamba hilo wazo ni wazo lile ambalo limekuwa hapo wakati ule ambao rais alikuwa anaingia mamlakani, kulikuwa na wazo kama hilo kutoka kwa kiongozi mmoja kutoka maeneo yale ya North Eastern, wakisema kwamba ipo haja tuweze kuondoa term limits. Unadhani hawa ni viongozi wale ambao wanatumiwa na kiongozi mwingine yule ambaye ako juu sana kuwazidi, kwa sababu kumekuwa na semi kama zile siku za hivi karibuni?
Shida za Wakenya sahii ni fertilizer mzuri, mvua, maji yanawaua na kadhalika. Na sahii hata hatujui vile tutalipa fees watoto wanarudi shule. Sasa kwanza kutuambia nani atatuongoza miaka 14 is misplaced. Na Wakenya watakasirika kwanza waanze na wewe unaleta hiyo proposal wa kunyime another term. Ndio maana utajua ni nini unaambia Wakenya. Wakenya hawataki extension of presidential limit. Na nataka mfanye public participation. Hakuna mahali Wakenya watainua mkono wanasema wanataka hivyo. President Obama amefanya miaka 8 peke yake. Who are these? Hawa ni akina nani wanakuja kusumbua Wakenya? Wanafikiri hawa ni akina nani wanataka miaka 14? Obama amefanya miaka 4 years, 4 years, miaka 8 akaridhika. Na nakumbuka wakati mmoja alisema if he wanted to vie again, Waamerika wangemchagua, na ni kweli walikuwa wanampenda. Na sijui kwa nini marais ambao hawapendwi ndio wanajisingizia kwa wananchi zaidi. Mimi ningependa kusema hayo maneno Wakenya hawataki.
Naam, sasa tuondoke kutokana na hilo nzima la mapendekezo hayo, tuweze kuzungumzia mengine yale ambayo yameweza kujitokeza, hususan kifo cha hayati Jenerali Francis Ogolla. Kuna wale ambao wamekuwa na mashaka kuhusiana na kifo cha Jenerali Ogolla, na tuliweza kuona mashaka yale yaliweza kujitokeza sana hadharani katika maziko yake siku ya Jumapili katika kaunti ya Siaya. Yule ambaye ni seneta wa Siaya Oburu Odinga akisema kwamba katika eneo hilo kumekuwa na vifo vingi vile ambavyo vimekuwa vikijitokeza, hata wale ambao wanaweza kuuawa kwa misingi ya kisiasa, na sasa wanataka kujua na kufahamu kiini, na kumekuwa na mashaka mengi sana. Je, ukiangalia kifo cha hayati Francis Ogolla na mashaka yale ambayo yamekuwa yakiibuliwa, je, ni vyema Wakenya kuweza kufahamu kiini cha kifo cha hayati Jenerali Ogolla?
Nilikuwa nimesema kamwe sitaongea kuhusu kifo cha Jenerali Ogolla. Lakini naomba niseme machache. Kwanza kabisa, tulitangaziwa naye rais kukiwa saa 2:30 usiku kwamba jenerali wa jeshi ameaga dunia. Na kwa sababu ni rais tukaamini na tukakubali. Kutwa yake Friday kukawa na very elaborate function ya kijeshi pale ambapo nakumbuka Raila Amolo Odinga akawa pale, rais mwenyewe akawa pale, familia wakawa pale. Yaani mtu ameaga Thursday, Friday, na unajua nyinyi wa Kenya mnachukua sijui miezi mingapi kutengeneza sherehe hapa Nyayo Stadium, sijui Madaraka Day, Jamhuri Day. Wale in few hours from 8:30 p.m. the following day asubuhi saa 4 kila kitu kilikuwa ishapangwa Ulinzi Stadium. Na kukafanywa Hafla iliyofanywa. Tulipokuwa pale, familia wakaja wakatuambia Ogolla is in a better place, yuko mahali pema kuliko mahali alipo. Labda walimaanisha kwamba yuko mahali pema kuliko Kenya. Na wakatuambia sisi tusiomboleze. Sijui kama mkumbuka kijana yake alituambia tusiomboleze kifo cha baba yake. Sasa wewe ni nani kuomboleza hicho kifo? Familia wanajua kwamba baba yao yuko mahali pema zaidi kuliko Kenya, na wametuambia tusimuomboleze. Na sisi tukajipata kwa matanga ya familia ya Kijaluo. Kwa heshima kuu, mimi nawaheshimu sana watu wetu kutoka Nyanza. Mjaluo wa hadhi kama ile amezikwa kwa muda wa 72 hours. Tukawa na maswali, tukanyamaza. Kwa sababu gani? Yuko mahali pema kuliko Kenya. Mwili hatukuona, tukaridhika. Mazishi yakafanywa, tukaridhika. Katika yale mazishi, una imagine mimi niage dunia na Mungu najua atanipa miaka mingi. Boss wangu awe analia machozi, watoto wangu hawalii machozi, bibi yangu halii machozi. Mimi ninataka kusema jenerali yuko mahali pema kuliko Kenya. Walipomaliza mazishi yale, wakapumzisha. Unajua, kwa kawaida kuna wale watu ambao sisi hatutoi machozi wanapotuacha. Kama bwana alikuwa mtu mbaya, alikuwa na bibi 7, watoto 14 huko nje. Jenerali Ogolla alikuwa mtu wa heshima. Hatukusikia yoyote amejitokeza na kusema nina mtoto wa Jenerali Ogolla. Hatukusikia yoyote amejitokeza na kusema mimi ni girlfriend ya Jenerali Ogolla. Sasa inapokuwa kwamba familia haina majonzi kwa mwanaume aliyekuwa faithful husband, a faithful father, a faithful general, Ogolla yuko mahali pema kuliko Kenya. Kwa hiyo mimi ningependa kusema mahali yuko roho yake iwe na raha, afurahie, aishi vyema, ama kama ni kule mbinguni awe vyema. Lakini ni hayo tu kwa sasa. Jenerali Ogolla yuko mahali pema kuliko Kenya.
Naam, lakini ndio umeweza kunena vizuri, lakini sasa tuweze kuangazia hili nzima ambalo liliweza kujitokeza kutoka kwa serikali ikiongozwa na Rais William Ruto kuhusu kwamba Jenerali Francis Ogolla aliweza kuelekea katika upande wa Bomas, na wakati ule ambao alikuwa anaweza kumtafuta yule ambaye ni jenerali mkuu wa majeshi mpya, aliweza kukaa kwenye kikao kizima na Ogolla, wakaweza kuzungumza na Ogolla akaweza kupendekeza kwamba rais akaweza kupendekeza kwamba aliweza kukosea, kwa hivyo alikuwa anaomba msamaha au aweze kupelekwa katika mahakama ya kijeshi au aweze kumruhusu aweze kustaafu. Na kumekuwa na mawazo mengi yale ambayo yamekuwa akifungamana na kifo cha Ogolla, na wengi wanaweza kukumbuka sana jinsi ambavyo kumekuwa na madai kwamba Ogolla aliweza kuelekea katika upande wa Bomas. Mwanzo, unadhani usemi wa Rais William Ruto kwamba Ogolla aliweza kumwomba msamaha na usemi wake yule ambaye ni waziri wa ulinzi Aden Duale kuhusu jinsi ambavyo anasema aliweza kuonyeshwa ujumbe, unadhani kana kwamba Ogolla aliweza kuelekea katika upande ule wa Bomas wakati ule ambao aliweza kufariki, na baada ya kufariki minong'ono kama yale imekuwa ikijitokeza kwamba yeye aliweza kuelekea katika upande wa Bomas?
Mimi katika zana ya kisheria nimefunzwa kumsikiza both parties. Maneno ya rais kuhusu Ogolla wa Kenya wote wameyasikia. Maneno ya Ogolla kuhusu jambo hili wa Kenya hawajasikia. Na yule ashalazwa mahali alipo, ako mahali pema kuliko Kenya. Kwa hiyo ningependa kusema kwa sababu hatukuyasikia maneno ya Ogolla, hata hatujui alitumwa kufanya nini Bomas kama alitumwa, na hatujui alijituma kwa nini Bomas kama alijituma, na hatujui waliafikiana yapi pale State House. Yale tunajua ni yale ambayo rais ametuambia. Lakini Ogolla labda angekuwa na yake na angeyasema. Labda yangeambatana ama yangetofautiana. Kwa hivyo kwa sababu tulisikia upande mmoja, itakuwa sio haki kwetu kufanya maamuzi. Ningetamani sana kama ningesikia maneno kutoka kwa kinywa cha Ogolla mwenyewe kuhusu jambo hili.
Naam, asante sana Fanya Mambo Kinuthia, ni asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, tumeweza kufungia kazi hapo. Nasema asante sana kwa jioni hii njema. Tumeweza kuzungumza mengi yale ambayo ameweza kujitokeza wiki hii nzima. Nasema asante, kuwa na jioni njema. Mimi ni Zablon Macharia, kwa heri.